Kama unavyojua ndio bingwa wa nchi mpaka sasa hivi anatetea. Walichotuzidi ni wao ni wakubwa kutuzidi sisi kiuwezo.
Labda sasa mwalimu,
Kipindi cha kwanza ilionekana ikiwa mudu hasa katika nafasi ya ulinzi na katikati. Nini kilikwama katika mipango yako kuweza kutimiza lengo la kupata goli kupitia safu ya ushambuliaji?
Ushambuliaji wetu tumekuwa tukielekezana kwamba tushambulie kwa kushtukiza, kwa sababu huwezi kushambulia muda wote kwa timu kubwa kama Simba ambayo inacheza seti mipira mirefu muda wote. Kwa hiyo tulikuwa tunashambulia kwa kushtukiza, tukupata magoli kwa kile.
Biashara sasa mmekuwa mna mwenendo mzuri wa matokeo katika ligi kuu. Kama mwalimu sasa ukiwa umeachiwa benchi na Amri Saidi, unatazamaje majukumu ulionayo kuona Biashara inarejea katika kiwango chake?
Timu itarudia katika kiwango chake kwa sababu Biashara ninaifahamu, ni timu ambayo nimeijua, nimetoka nayo toka daraja ya kwanza. Kama nitaaminiwa na viongozi nitaitengeneza, itakuwa katika hali nzuri ya kiuchezaji.
Kitu gani umekimisi kwenye mchezo wa leo?
Kitu hicho kimisi ni magoli.
Unaenda kufanyia kazi, hicho kitu unaenda kufanyia kazi.
Naenda kukifanyia kazi, tawaambia striker wangu atafute magoli. Mechi mbili tunazokwenda mbili za Mbeya, ligi itakapoanza tutafanya vizuri.
Kila la heri.
Ligi ni ngumu, kwa hiyo lazima tu force kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunabaki katika ligi na kuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi.
Sasa hebu mwambie mashabiki wa Biashara United, maana leo
Wasikate tamaa kabisa.
timu yao wanaona kabisa imeshashuka daraja.
Hawawezi kushuka daraja kwa mechi tano kwa sababu bado tuna mwelekeo, tutacheza vizuri.
Kwa unawahakikishia ndani ya uongozi mambo yako fresh, udhamini upo na wewe mwalimu mambo yataenda fresh.
Kikubwa ni kushikamana, kuwa na mshikamano wa wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki, tuwe pamoja compact, tutafanya vizuri.
Kila la heri.
Asante.